Ameshatelekezwa na shetani hapa, alikuwa anafanya uhuni, amepigwa mimba na kijana anasema mimba hiyo sio yangu. Umetelekezwa huko hapa. Kwa hiyo swala la kufa naomba tuelewane, sio la kulipuuza. Nataka unisikilize, acha kabisa kukaa umejisahau. Mwanadamu ni wa ajabu kabisa. Yaani leo hii anakula kwa shida, anabahatika, anaanza kabiashara, tayari benki kunakuwa na milioni 3 tu, wala sio milioni 300, milioni 3 tu. Yaani kuna watu anaharibiwa akili na milioni 2 tu, na mwingine 500,000 tu zinamvuruga akili. Huwezi kuelewa kabisa huyu binadamu gani. Mwingine ananunua kagari tu, kagari tu, yaani kagari tu ambako nako ni shida, maana tayari kinaanza kula hela. Kwani unafikiri gari tunatembelea nasa ni kwa ajili ya ulazima wa kazi? Mwingine kagari tu. Kuna mmoja alifanya kituko sana mahali fulani, alikuwa kijana anasukuma mkokoteni wake. Sasa Mungu akatokea akambariki. Alipombariki akafanikiwa, akafanya sherehe ya kuaga umaskini. Ala, mbaya kabisa. Akawaita wale ambao sasa yuko levo nayo, maana naye ana duka. Sasa wenye maduka wenzake amewakaribisha, jamani, kuna sherehe, nataka kumshukuru Mungu. Kumbe amepanga kuja kuaga umasikini. Akawaita na ndugu zake waliokuwa anasukuma mkokoteni pamoja, lakini ukumbi akagawanya. Hao ambao na wana maduka wenzake wakakaa huku, wale wasukuma mkokoteni wakakaa huku. Wenyewe wanapoingia wakajua labda tu ndio venue, ndio mpango wa ukumbi. Unajua ukumbi umeagizwa, wewe si unafika unauliza nikae wapi, kaa huku. Basi wakakaa. Na yeye sasa amefurahi, vyakula vimeandaliwa na kila kitu. Halafu ndipo na yeye akaingia ndani sasa kwenda kuvaa, akaenda kupiga suti kama hao ambao wako naye. Halafu akachukua zile nguo alizokuwa anasukumia mkokoteni, akaja. Alipofika katikati akasema, ndugu zangu, leo nimewaita ili kuaga umasikini. Akachukua zile nguo za zamani akawatupia wale masikini, halafu akarudi huko akae na wenzake. Imetendeka hiyo. Haukupita mwezi, alichanganyikiwa, akawa anatembea bila viatu. Usijisahau we mwanadamu. Na mwingine Mbeya yenu tu Chunya hapa, miaka ya 80, wakati dhahabu ndio imechacha iko nyingi. Mmoja naye amechimba chimba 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 chimba, siku moja akawika, wanaita kuwika, nakwambia, akaenda kwenye baa nzima hoteli, akasema hoteli nzima nalala mimi, na vyumba vyote nalala mimi, na bia zote nakunywa mimi. Yaani akainunua yote ili watu wajua na hela. Ni miaka 40 iliyopita. Sasa nakunywaje? Akawaambia bia zote mimina, dekia vyumba vyote. Na watu wakipewa hela, hata ukiwaambia haya chukueni miguu anzeni kulamba, watakulamba. Hela ni ajabu, hela shetani. Ukikosea hela haina shida, lakini ukiipenda ukakosea kuitumia itakupeleka pabaya. Watu wakaanza kudekia, si wao wameshanunuliwa hela zao, wakadeki wakadeki. Sasa anafanyaje kulala vyumba vyote kwa wakati mmoja? Maana hawezi kujigawa. Akawaambia kusanya magodoro yote chumba kimoja, halafu akayarundika hivyo, halafu akamletea ngazi ili ayalalie yote. Akalala juu karibu na paa, analalia yote. Mtu Asipoelewa kwa nini upo duniani na Mungu amekuweka kwa makusudi gani. Nataka uelewe hauko kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi ya kukuweka. Hujazaliwa kwa bahati mbaya. Haijalishi umezaliwa wapi na umezaliwa na nani, kwa kuwa hakuna mtu anayeomba au kuapply uzaliwe wapi. Unazaliwa popote, wala hakuna wa kumlaumu aliyekuzaa, ila tatizo ni moja: ukizaliwa mahali pa ajabu, wanaabudu mizimu, wanaabudu vitu vya ajabu ajabu, au walevi. Sikiliza, zaliwa popote, aliyekuzaa ni mzazi wako, mheshimu hata kama ni kalevi, mheshimu hata kama ni kachawi. Lakini wewe ukisha kuwa mtu mzima, chagua maisha sahihi ya kuishi. Ukiendeleza hayo ni kosa lako. Kuzaliwa popote siyo kosa lako. Kuendeleza maovu na mabaya ya pale ulipozaliwa ni kosa lako. Unaweza ukazaliwa dini yoyote na dhehebu lolote, siyo kosa lako. Ukisha kuwa mtu mzima, lazima ujiulize, imani itakayonifikisha mbinguni ni ipi? Uifuate hiyo, acha utoto.
Ndio baba. Ndio.
Ziko nadharia za ovyo zimewachukua watu kule mashariki ya mbali. Kuna watu wanaitwa deism. Hawa watu ni philosophy inasema kwamba Mungu alipoiumba dunia aliiacha ijiendeshe yenyewe. Kwa hiyo Mungu hawezi kushughulika na mambo ambayo hajihusishi nayo. Kwa hiyo wanafanya chochote unachofanya wewe, fanya dhambi yoyote, fanya chochote, huna shida. Lakini enzi za Paulo na mpaka sasa wako hawa watu wanaitwa Epicurus, wa Epikureo, wametajwa katika Matendo 17, watu ambao wanasema life is pressure, maisha ni raha. Kwa hiyo chochote ambacho wewe unaona kinakupa raha fanya. Kama ukizini na wanawake wengi unajisikia raha, zini. Hata kama unataka kuzini na wanyama, kama wewe utajisikia raha, fanya. Kama uchawi utakupa raha, fanya. Nakwambia wapo hawa watu, na ndio maana unaweza ukamkuta mtu ana tabia ya mnyama, kumbe ana imani nyingine, ni Epikureo. Naomba ukumbuke, iko jehanamu, liko ziwa la moto, liko ziwa la moto kwa waliomkataa Mungu, liko ziwa la moto, na watu watalia na watu watajuta. Kuna wengine wanaamini total annihilation, kwamba mtu akishakufa anatoweka kabisa, anakuwa kama hajawahi kuumbwa. Na watu wanasema sina shida, maana nikifa natoweka. Hakuna kitu kama hicho. Kufa ni kutenganisha. Ndio maana tuna vifo vitatu: kifo cha kiroho, mwenye dhambi yoyote amekufa japo anatembea, umekufa, umetengwa na Mungu. Kifo namba mbili, kifo cha kimwili, mwili huu kutengwa na roho, mwili unakwenda kaburini, mavumbi yanarudi mavumbini, roho inamrudia muumba wake. Nataka usikie leo, utakufa. Utakwenda wapi baada ya kufa? Utakwenda wapi? Unategemea mganga, atakufa mganga. Kuna habari moja mbaya ya mtu alikuwa anakwenda kwa mganga, amekwenda kwa mganga akapewa sharti, akasema, akaambiwa unapokuja uje na kipande cha kinyonga, halafu ummeze kwanza hicho kipande, halafu ndio uje.
Akameza, halafu ndio anakwenda kwa mganga. Alipokaribia kwa mganga akakuta watu wamebeba jeneza. Halafu akawauliza ni nani kafa? Wakasema mganga kafa, na kipande cha kinyonga anacho tumboni. Akimbilie wapi? Nataka nikuambie, maisha unayoishi yatakuaibisha siku moja. Shetani ana tabia, akishakuvuta ukawa karibu naye na amekupata barabara, huwa anakutelekeza, anakuacha mwenyewe. Wako mabinti wameshatelekezwa na shetani hapa, alikuwa anafanya uhuni, amepigwa mimba na kijana anasema mimba hiyo sio yangu. Umetelekezwa huko hapa na ulitoroka nyumbani kwenu. Umetelekezwa, umetelekezwa. Na wengine wameua watoto wao ili apate hela, wametoa kafara za watoto ili wapate hela. Anashangaa kiduka kinakuwa kama kinainuka, baadaye kinafilisika na mtoto kafa. Shetani hana adabu, atakutelekeza, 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 atakuacha njiani, atakuacha njiani kama alivyomwacha Adamu na Eva. Baada ya kula tunda, shetani alijiondokea. Wakaanza wenyewe kutafuta majani wajifiche. Yuko wapi aliyewashauri? Wanahangaika. Atakuacha ukihangaika. Wengi wamepata presha kwa sababu shetani amewatelekeza. Wengi sasa wana magonjwa ya moyo kwa sababu walikosea njia, wakajisahau, wakadhani wataishi milele. Siku zako si nyingi, zimehesabiwa na zimewekewa mpaka na hutavuka. Ewe mwanadamu, fanya maamuzi leo, fanya maamuzi leo, fanya maamuzi leo, fanya maamuzi kijana. Acha kucheza na bangi kijana. Bangi ni mbaya, imeiharibu Marekani sasa hivi, imeiharibu Canada. Kama ningempa mama nafasi aongee, amekuwepo Marekani mara kadhaa pamoja na Canada. Sasa hivi hali ni mbaya, wagonjwa wa akili ni wengi, waliochanganyikiwa ni wengi, wanaojipiga risasi barabarani ni wengi, na unaweza akakupiga risasi popote. Hakuna kusalimiana. Unamsalimia mtu anakwambia why are you greeting me? Fuck! Anakuondoa. Wanatembea watu akili hazipo. Naomba Mungu airehemu Tanzania, aiponye Tanzania. Acha kukimbilia bangi, acha kukimbilia cocaine, madawa ya kulevya, acheni. Umeumbwa kwa mapenzi ya Mungu. Nataka nikuambie, ukimtegemea Mungu maisha yanawezekana. Ukimtegemea Mungu kuishi kunawezekana. Baraka zipo, mafanikio yapo katika Bwana. Watu waseme amina.
Amina, amina, amina. Yes.
Ziko nadharia nyingi na falsafa nyingi, muda usingenitosha kuzitaja falsafa za kina Socrates, walieleza nini kuhusu kifo. Muda usingenitosha kumtaja Plato, aliongea nini kuhusu kifo. Muda usingenitosha kumtaja Epicurus, aliongea nini kuhusu kifo. Muda usingenitosha kuongea wa Stoics, kuongea wa Gnostics na wengine wengi. Katika filosofi tunajifunza wanafalsafa mbalimbali. Muda usingenitosha kuwaongea kina Marx na Lenin waliongea nini kuhusu kifo.